Mtazamaji, tusalie na maswala ya kina mama. Ni kwamba aliyekuwa gavana wa Kitui na waziri wa zamani Charity Ngilu amewataka wanawake kujitokeza na kushiriki katika nafasi za uongozi, huku akisisitiza kwamba maendeleo ya jamii yatategemea ushirikiano na mchango mkubwa wa kila mmoja. Ngilu, aliyekuwa mwanamke wa kwanza kuwania urais Kenya, aliwahimiza wanawake kujiamini na kutumia fursa zilizopo kuongoza na kuleta mabadiliko chanya. Akizungumza katika hafla ya harambee katika shule ya upili ya wasichana ya Alliance, Ngilu anatumai kwamba fedha zilizochangwa zitasaidia kuimarisha vizazi vijavyo na vilevile kuleta maendeleo, kuiga mkono kusaidia shule.
He taught young girls, even those many years back, that our ambitions should never be limited simply because we were girls. Very few women indeed expected even to hold and to lead institutions. Many doors were simply closed for women. For us to get where we are today as women, and I know when Betty is sitting here, she knows what I'm talking about. The doors had to be pushed. Some of the doors had to be broken for women to get in. We found in offices where all men were seated. And then you walked in, you looked like you were actually lost. And you had to push somebody out of a seat for you to take that seat.